Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno la leo, neno zuri kabisa. Tunakwenda kujifunza juu ya neno la Mungu ambapo watu wengi wamepotoshwa na kudanganywa kwamba mbinguni tunaenda kwa neema, lakini ni uongo. Hakuna mtu anaenda mbinguni kwa neema. Yesu Mungu anasema nitamrehemu yule nimrehemuye. Sawa. Na nitambariki yule ninayetaka kumbariki. Amen. Lakini sio kwamba mbinguni utaenda kwa neema. Mbinguni wewe ndio unayechagua kwenda mbinguni au kwenda motoni. Umeambiwa tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Amen. Sasa twende leo tuone, sawa, juu ya somo hili ambapo watu wamepotoshwa kwamba na Yesu ameleta neema ulimwenguni, tunaenda mbinguni kwa neema. Dhambi zetu ameshazibeba msalabani, kwa hiyo sisi hatushughuliki na chochote, tutaenda mbinguni. Amen. Sikia, Biblia inasema hivi. Tusome Warumi 2, sawa, 24 mpaka 26, tuone kinachozungumzwa hapa. Anasema hivi. Wewe unasema mbinguni nenda kwa neema. Sikia, anasema hivi. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu kama ilivyoandikwa. Sawa. Ikiwa na maana kwamba watu wanafanya dhambi na kumtukana Mungu. Umeona, kama ilivyoandikwa. Kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji. Kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa sheria. Lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Basi ikiwa yeye asitahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye asitahiriwa kwa asili ashikaye Torati, je, hata hukumiwa, hata ukuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaiharibu Torati? Amen. Umesikia anachokizungumza? Sawa. Wewe unasema mbinguni tunaenda kwa neema, sawa. Unasema wewe ni Mkristo, sawa, kwamba umeokolewa kwa damu ya Yesu, lakini unafanya dhambi, sawa. Na kuna mtu ambaye si Mkristo, sawa, ni mpagani, lakini hafanyi dhambi, yani ameikataa dhambi, amefuata sheria ya Mungu, ameifuata Torati. Yeye hana imani na Yesu, lakini amefuata nini? Sheria, Torati. Sawa. Wewe una imani na Yesu kwamba alikukomboa dhambini, lakini bado unafanya dhambi. Je, huyu hata kuhukumu wewe? Amen. Yule ambaye si Mkristo na hafanyi dhambi hawezi akakuhukumu wewe ambaye ni Mkristo na unafanya dhambi. Huyu ndo atakaye kuhukumu wewe. Haina maana kusema wewe ni Mkristo huku unafanya dhambi. Kwa sababu tumefia dhambini, ametufia dhambini, atabeba dhambi zetu. Ametufia dhambini maana yake amebeba deni letu, yani madhambi ambayo tulikuwa tunafanya zamani bila kujua, maana tulikuwa wapagani, tulikuwa hatumjui Yesu, sawa. Tunapookoka na kutubu na tunasamehewa dhambi zetu zile za nyuma, sawa. Lakini haina maana kwamba tukishaokoka tunaendelea kufanya dhambi, sawa. Tito 2:14 anasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Sio ulimwengu wa zamani, ulimwengu wa sasa. Amen. Neema ya Kristo, yani neema ya Kristo maana yake tumepata bahati ya, yani kizazi kimepata bahati ya kujua mambo ya siri, mambo ya Mungu, mambo ambayo ni maovu ambayo hayastahili sisi kuyafanya. Tumepata bahati hiyo ya kujua ukweli, ambao ukweli huo unatufundisha kuacha ubaya, kuacha tamaa, tuishi katika usafi. Amen. Umeelewa hichi kinachozungumza? Yesu alifia msalabani, Mungu alifia msalabani, alijifia msalabani pale, alizalika msalabani. Ndio maana nakwambia mbingu, toka Yesu kufa msalabani, mbinguni utaenda kwa mbinguni watu wanaenda mbinguni kwa, yani toka siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanauteka. Huwezi kwenda kilele mama mbinguni au kishikaji shikaji tu. Ndio maana yake. Amen. Anasema Yesu hakuja kutangua torati. Anayepotosha maandiko ya torati huyo atakuwa ni mdogo, na anayefundisha atakuwa ni mkubwa. Kwa nini? Yesu hakuja kuitoa torati.
So tunasema pale pale, umeambiwa abudu siku ya Sabato, waabudu. Usiondoe Sabato kwa kujitetea, kuhalalisha mambo yako. Mtu anataka kuhalalisha mambo yake, anataka kuihalalisha Jumapili akisema kwamba yale mambo yalikuwa ni wana wa Israeli. Na kuuliza tena, kama mambo ya zamani yalikuwa ni wana wa Israeli, hata amri 10 za Mungu, Mungu aliwapa wana wa Israeli, wewe haikupasi kufuata. Wewe fuata maisha yako ya kipagani, fanya dhambi. Hata kama ni Mkristo unasali, wewe fanya dhambi, kwa sababu wewe unasema yale mambo yalikuwa ni wana wa Israeli, wewe hayakuhusu. Kwa hiyo wewe fanya dhambi. Amen. Wewe endelea kufanya dhambi. Mambo ya amri 10 za Mungu hazikuhusu kwa sababu ni za wana wa Israeli. Muona kitabu cha Kutoka. Ni Kutoka Torati, Kutoka 35. Kutoka 35 mpaka 40. Roma wamefuta hivi vitabu, yani hizi sura 5 wamezifuta. Kuanzia 35 mpaka 40 wamefuta. Kwani kwa sababu hiki kipengele kinazungumzia nini? Sabato, na wao Sabato hawaitaki. Ndio maana wakatoa. Umeelewa? Kwenye amri zao 10 za Mungu pale anasema mimi ndiye Bwana Mungu wako, usifanye miungu wengine, usijongee sanamu ya kuchonga nini. Wametoa. Mimi ndio Bwana, mimi ndio Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Huku chini wametoa. Kwani kwa sababu wanaabudu masanamu. Wametoa ili isifanyeje? Wewe usijue. Amen. Anasema anayepunguza, anayetoa atahukumiwa. Amen. Sasa kuna watu wanataka kutetea dhambi kwa kutumia hayo maandiko, yani wanatafsiri maandiko ndivyo sivyo. Sawa. Unaona? Sasa hivi Biblia inataka kufutwa au sijui ndio imeshafutwa. Wanataka walete Biblia yao wenyewe ambayo Biblia itatumika ya dini moja. Maana yake kuna vitu vitaondolewa kwenye Biblia. Mambo yale yote ya msingi ya Mungu yataondolewa, dhambi itahalalishwa kwenye hiyo Biblia kwa sababu ni Biblia ya shetani. Vile vipengele ambavyo tunahubiri sisi vyote vile kwamba usivae, usijipodoe, usifanye nini, ishi kwa ustaarabu, fanya hivi, fuata sheria ya Mungu, utakaso, vyote vitaondolewa. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu na mhubiri unataka kuhubiri neno, watakwambia hiyo haijaandikwa, imeandikwa wapi? Enzi hizo sasa, kipindi hicho cha mbele, watakao kuwepo kipindi cha mbele, watapingwa kwamba kumbe imeondolewa. Kama watu wengine ambao wanapingaga sasa hivi mafunuo ambayo watu wanapewa ambayo yalikuwa kwenye Biblia, lakini wachapishaji wa Biblia kuna vingine hawakuviandika kwa sababu walikuwa hawavielewi, kwa sababu ni mambo ya rohoni. Wanasema vitu haviwezekaniki. Umeona? Ambapo hata leo watu wanafunuliwa, lakini wewe hutaki kuamini kwa sababu havijaandikwa kwenye Biblia, lakini waandishi hawakuviweka. Amen. Na ndivyo itakavyokuwa hiyo Biblia itakavyotolewa. Wahubiri watashindwa kuhubiri sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia hizo zitakuwa imefanyaje? Zimeondolewa vile vipengele vya muhimu ili wasihubiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna anaenda mbinguni kwa neema kirahisi rahisi. Mbinguni hauendi kwa neema. Yaani Agano la Kale Mungu ndo alikuwa anaamua wewe uende, wewe ubaki. Lakini sasa hivi Agano Jipya wewe ndio unaamua uende au, yaani wewe mwenyewe ndio unayeamua uende au ubaki. Utakapofika kwenye kiti cha enzi Mungu tu anakaa pale, bwana, ulichochagua ni hichi hapa, wewe umechagua hicho, basi. Sio yeye Mungu anakuamulia, wewe umechagua hicho, wewe ukachagua hichi. Anasema zamani Mungu aliwahukumu watu, lakini akaona hapana, hatawahukumu watu kutokana na matendo yao, yani watu watahukumiwa kwa matendo yao, sio Mungu atakayewahukumu. Ndio maana zamani Mungu aliangamiza mji, aliangamiza dunia, akaangamiza Sodoma na Gomora. Akasema hapana, sasa sitaangamiza, bali watu watahukumiwa wenyewe. Ndio kilichotokea sasa hivi. Amen. Mungu ametukaribia ili sisi wenyewe sasa tuamue. Ametufunulia, kutufunulia, ametupa bahati ya kujua mengi ya ukweli na ya uongo. Sasa tuamue kufuata uongo au kufuata ukweli. Amen. Ambao anataka kupunguza, punguza. Mungu wa Yesu anasema sikuja kutangua torati wala manabii. Wewe endelea kusema tu Agano la Kale ni la zamani. Ukumbuke na Biblia inakwambia imani bila matendo imekufa. Matendo yanatoka wapi? Ndio yanatoka huko kwa Musa. Kwenye sheria, matendo yanatoka kwenye sheria. Ukisema yale yalikuwa ni ya zamani, basi watu waendelee kufanya dhambi, wasifuate sheria. Ukisema yale ni ya zamani, hata kanisani kwako usifuate sheria. Kanisani kwako someka sheria kwamba ibada saa 2 inaisha saa 7, usifuate sheria. Kanisani kwako kusema kwamba usipige kelele, zima simu, usifuate sheria. Yaani usifuate hiyo sheria kwa sababu si ya zamani. Sheria ilikuwa ni mambo ya zamani, sisi tunaishi kwa imani. Ingekuwa tunaishi kwa imani kama unavyotafsiri wewe, yaani mbinguni tunaenda kwa imani kama kwa neema kama unavyotafsiri wewe, maana yake watu wasingefunga nyumba zao milango, sawa? Watu wasingelipia kwenye magari wanapanda bure, sawa? Umeelewa? Yaani dereva na konda wanafanya kazi kwa imani, sawa? Kwamba watakuta unga mchele nyumbani umeshafika bila kwenda kununua dukani. Umeelewa? Lakini imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Yaani maana yake kama una imani afu ukienda nyumbani kwako ukakuta hakuna unga, hakuna nini, hiyo sio nini? Imani hiyo imekufa. Sawa? Kwa imani inaambatana na matendo, imani inafuatana na sheria, imani inafuatana na torati. Tunasema hivi. Kwa hiyo torati, imani na torati, kwa hiyo tuseme kwamba torati haifai baada ya imani kuja? Anasema hapana, torati ilituleta kwa Kristo, ila torati ndio inayotuongoza kuleta kwenye imani. Torati ndio inafanya, yani sheria, matendo ndio yanatufanya tufanyaje? Tuone imani yetu idhibitike, ionekane mbele za Mungu. Lakini sio kusema tunaenda mbinguni kwa neema, tumekombolewa kwa neema, huku unafanya dhambi. Hakuna mbingu ya hivyo. Huyo mchungaji atakupeleka kwenye mbingu yake. Mimi nakwambia, kama ndo anavyokufundisha atakupeleka kwenye mbingu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anayekwambia mambo haya yalikuwa ni ya zamani, anayepunguza torati kwamba ilikuwa ni ya zamani, atafute mbingu ya kupeleka. Torati, sheria inatusogeza kwa Kristo, inatusogeza kwa Mungu. Yaani kwamba unaposikia uzinzi usifanye, uchawi usifanye, wizi usifanye, pombe usinywe. Sawa? Ile ni sheria imewekwa, imeandikwa sheria, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa lazima uifuate ile sheria. Utakapofuata ile sheria na kuacha vile vitu, ndio unatengeneza imani sasa ya kuwa karibu na Mungu, kwamba umeamini kile kilichoandikwa, kile kilichowekwa na umekitii kwa kukifuata. Hapo ndipo imani yako inathibitika. Amen. Nisiende mbali sana, sawa? Sawa. Nisiende mbali sana. Amen. Niishie hapa kwa habari ya wewe unayesema kwamba mbinguni tunaenda kwa neema. Sawa. Somo ni refu sana, hatuwezi kumaliza leo, lakini ngoja niishie hapa. Sawa. Mbinguni hatuendi kwa neema. Mbingu inapatikana kwa nguvu, na yenye nguvu ndo anauteka. Nguvu za kuacha dhambi, kupambana na dhambi. Sio kunanywa vyuma uwe na six pack ndio utaenda mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo huyu anayekudanganya kwamba yale ya torati yalikuwa ni ya zamani, sawa? Oh, mambo hayo mimi Mungu hajanifunulia, lakini kwenye Biblia si yameandikwa. Sasa kama kuna mtu amefunuliwa na akakudhibitia kwenye andiko, wewe unashindwa kulifuata andiko, unasingizia kwamba mimi Mungu hajanifunulia hayo mambo, kwa hiyo siwezi nikafuata. Lazima uhukumiwe. Kwa hiyo Biblia Yesu amesema kabisa, Yesu amekana kabisa, sikuja kuitoa torati wala manabii, bali kutimiza. Kwa hiyo atakayepunguza amehukumiwa. Yesu alishasema kabisa. Sasa nyinyi mnasema mambo yalikuwa na Waisraeli, yalikuwa ya zamani ya wana wa Israeli, mmekwisha hukumiwa. Na Wagalatia anasema kwamba torati imetusogeza kwenye imani. Yaani torati ni sheria ambayo, yaani sasa kanisa lina sheria. Iwe ni za uongo au za kweli, kanisa lina sheria kwamba saa 2 ibada inaanza, saa 6 ibada ya kwanza inaisha na ingia ibada ya pili. Hiyo ni sheria. Usipige kelele kanisani, hiyo ni sheria. Tukimaliza kusifu, kuabudu, tunaenda kusifu, hiyo ni sheria. Utaratibu umewekwa. Amen. Mungu akubariki sana. Mwenye kufahamu, mwenye kusikia, mwenye kuelewa ameshaelewa. Haya ni masomo marefu sana, lakini humu sihitaji kuweka kwa urefu sana. Maana yake jaribu kuweka kwa ufupi ufupi ili upate angalau ufafanuzi na upate mwanga. Amen. Mengi tunayazungumza. Amen.
lakini hapa tunaita machache. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.